Ni kaunti ambayo inafahamika sana kama ghala la chakula hapa nchini Kenya. Na awali ulisema kwamba hali ni shwari, mvua inazidi kunyesha kule, wakulima wanazidi kupata mazao yao. Lakini tueleze ni mikakati ipi ambayo umeweka hadi kufikia sasa ili kuhakikisha hali hii haijabadilika, kwamba Trans Nzoia imesalia kuwa kitovu cha vyakula humu nchini.
Hali ilikuwa imebadilika kwa sababu ile kusema kwamba Trans Nzoia ni ghala la kitaifa imekuwa tu statement. Ukienda kule mashinani utapata kwamba wakazi hata wa Trans Nzoia wenyewe inafika mahali hata hawana chakula.
Naam.
Kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo tumeanza kuziangazia, watu wetu bado wako na umaskini wa hali ya juu sana. Na unajua wakati wa kulima gharama inakuwa juu, gharama ya pembejeo, gharama ya mbegu, gharama ya kulima tu shamba inakuwa iko juu sana. So napata ile mashamba ambayo wanalima in terms of kiwango, size, acreage imekuwa inapunguka sana. Ikafika mahali kama ule mwaka uliopita, ule mwaka mwingine tulivuna tu gunia milioni 4.5 peke yake, ile kilo 90. Lakini wakati tuliingia kama serikali tukaanza kupatia wakulima wetu mbegu bila malipo. Alafu serikali ya kitaifa pia ikaleta pembejeo kwa bei ya chini kidogo. Haijafika ile kiwango ambayo tunataka. Mwaka jana tulivuna gunia milioni 7.5 ya kilo 90. Mwaka huu tumeongeza idadi ya ile mbegu ambayo tumepeana. Tumeweka budget shilingi milioni 100. Tumenunua mbegu ambayo ni nzuri, tumepatia wakulima na tumewapatia wakati mzuri. Mwaka jana tulipatia wakati kama umechelewa kidogo, mwezi wa 4, mwezi wa 5. Wakati huu tulipeana, ile siku ya mwisho tulipeana, mvua ikaanza kunyesha. Tunarajia kwamba tutapata zaidi ya gunia milioni 10 kwenda juu. Na wakati Trans Nzoia inatoa mahindi kiasi hicho, ni maanisha kwamba katika taifa la Kenya pia mambo ya njaa inarudi chini kwa sababu 25% 25 to 30% ya mahindi yote yanatoka kule Trans Nzoia. So licha na kupeana ile mbegu bila malipo, pia kama county tumewaajiri wale wanaitwa extension officers, staff wale ambao wanatakana kutembea na mkulima kuhakikisha kwamba hata wakati anafanya ule kulima anafuata zile guidelines ambazo zinafaa. Kwa eka moja anatakana kuweka kiasi gani ya mbegu, kuweka kiasi gani ya pembejeo, unapalilia wakati gani, haya mambo yote. Then of course kumekuwa na ile inaitwa post harvest losses. Karibu 40% ya ile mavuno yetu yanapotea kwa sababu tunavuna wakati wa mvua. Wakulima wengi hawana mahali pa kuweka yale mavuno. Lakini kama serikali pia tunataka kuweka storage facilities kuwasaidia na pia kukuwa na ile offtake program kwamba wakivuna mahindi kuna mtu ambaye anakuja kununua. Na ndiposa tukishirikiana na national government tunajenga ile inaitwa KIPES, County Aggregation and Industrial Parks. Ili kama wakulima umevuna na una mahali pa kuweka mazao yako, tunakuwekea pale mpaka wakati bei itakuwa nzuri, ama tunauza pamoja kama county, tutatafuta soko pamoja. Tuko na hakika kwamba tukifanya hivyo itasaidia pia wakulima wetu.
Na swala hili la mbolea gushi ambalo limekuwa kwenye vinywa vya Wakenya kwa muda sasa, limewaathiri vipi wakulima wa kaunti ya Trans Nzoia?
Limetuadhiri kwa sababu ile mbolea mwanzo mwanzo wakati wakulima wamenunua, wengi ilikuwa ni ile mchanga tu. Ilikuwa mbolea nzuri. Lakini kwa sasa wiki hii na wiki iliyopita serikali imeanza kuleta mbolea direct from the port. Inakuja mpaka kule kwa Cereals Board. Pia kulikuwa na msongamano kidogo, maana ile mbolea ilikuwa inakuja kwa kiwango ambacho kinahitajika. Lakini wakati tuliongea na wale maafisa ambao wanahusika, haswa ile MD wa Cereals, akatuhakikishia kwamba mbolea itafika, na ningependa confirm kwamba mbolea imefika. Sisi kama county tunataka pia kusaidia wakulima wetu, kwa sababu mbolea inakuja pale kwa headquarter pale Kitale, na wakulima wengi wako kule mashambani. So kama county tumekubaliana kwamba tuwasaidie na mambo ya transportation.
Naam.
Tumejenga jenga mastore kule ili wakulima wengi wachukulie kule karibu na nyumbani, kusikuwe na gharama nyingine pia kufanya mambo ya transportation. So hii kazi inaendelea kwa sasa vile tunaongea.
Naam. Tukiachana na hayo ya kilimo na mavuno yanayotoka katika kaunti ya Trans Nzoia, Labda tuangazie mengine. Gavana, kulishuhudiwa vuta ni kuvute kuhusiana na ardhi iliyokuwa imetengwa kwa sababu ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu na serikali kuu. Kiini cha mchakato huu haswa ulikuwa ni gani na suluhu ni lipi labda?
Na ule mzozo hata ukuwa ile mambo ya ile affordable housing. Unajua ile jela Kitale tuko na Kitale town iko na jela karibu 4. Na ile main jela iko na karibu jela 3 hapo. Kuna ile ya mama, kuna ile inaitwa ingine inaitwa maximum. Ilikuwa na shamba ekari 3,000. Na kuna wakora ambao walinyakua hiyo ardhi ekari 2,700. So national government, rais mwenyewe kutumia his own wisdom, akasema kwamba kama hii shamba yote inakuwa available, Kitale peke yake kilima tu mahindi inaweza kulisha karibu jela zote katika taifa la Kenya. Maana watapata eka 3,000 sio shamba kidogo. So akatoa amri kwamba wale ambao walinyakua hiyo ardhi wafanye nini? Watoke. Rais mwenyewe alisema. Lakini kuna jamaa wakaanza kuja kuleta siasa hapo tu. Sasa hizo siasa za pesa nane kusema kwamba Natembeya ameambia rais.